Naitwa Diana Ayo, ni afisa mahusiano wa MultiChoice Tanzania. Siku ya leo tuko hapa Serena Hotel katika kusherehekea siku ya wanawake duniani. MultiChoice Tanzania imeshirikiana na Lindam Group ambao Lindam ni wadau wetu. Mara nyingi tunapokuwa tunataka kutrain wafanyakazi wetu, huwa tunapenda kushirikiana na Lindam kwa sababu they are actually the best. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 tumeamua kuwa, unajua sikukuu ya wanawake kila mtu anataka kufanya jambo. Sasa si leo tumewahi kushirikiana na Lindam, tumekutana hapa ili kuhakikisha ujumbe wetu, kama unavyojua mwaka huu, mwaka 2020, theme ni I am Generation Equality Realizing Women Rights. Sasa sisi kushirikiana na Lindam leo tumeamua kujumuika hapa kuhakikisha tunaweza kutuma ujumbe wetu kwa kila mtu duniani, na kama yeye sio Generation Equality, haitambui haki ya mwanamke. Leo na siku ya leo Lindam wanajaribu kuelezea na kutoa shuhuda mbalimbali na makampuni mbalimbali yanajaribu kuungana kuelezea na kusimamia kwamba everyone around the world anatakiwa kujua na kutambua haki ya mwanamke. Kama mnavyojua, bila mwanamke hamna kinachoshindikana actually. So I call upon everyone to stand with the theme I am Generation Equality Realizing Women Rights. Kama hautambui haki ya mwanamke, chukua fursa hii na wakati huu kutambua haki ya mwanamke na kuisimamia. Yes. Na sisi kama Lindam na MultiChoice Tanzania tunakubali challenge ya mwaka huu inasema each for equal. It's each for equal. I think it's like this. Kulia, yeah. Each for equal. This is the challenge ya mwaka huu. Kwa hiyo each for everyone, each for everything.
Na mbona imefanyika leo tarehe 5 na vipi kuna mwendelezo mpaka kufika tarehe 8 ambayo siku ndio siku?
Yes. Leo ni Lindam wameamua kusherehekea sikukuu ya wanawake. Sisi tumeungana nao kwa sababu sisi pia ni wadau wa haki za wanawake. Lakini sisi pia MultiChoice Tanzania tarehe 6 mpaka tarehe 8 tutaendelea kuna na mashamra shamra. Lakini just to tell you, kusherehekea mwanamke sio tarehe 8 tu. Kusherehekea mwanamke ni kila siku, kila mahali, kila sehemu tunatakiwa tumsherehekee mwanamke kwa sababu mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana kwenye jamii. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini sasa hivi sio tu lazima wawezeshwe. Wanawake wenyewe wanapambana, wanawake wanapigania nafasi zao kwa sababu kila mwanamke sasa hivi anaitambua haki yake. Sisi kama MultiChoice Tanzania tuna vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya kupigana na haki za wanawake. Kwanza, MultiChoice Tanzania ni kampuni ambayo managing director, mkurugenzi mtendaji wetu kwanza ni mwanamke. Hicho ni kitu cha msingi sana na kitu ambacho tunajivunia kwamba tuna mwanamke ambaye ndo anatuongoza. Na pia kitu kingine ambacho tunafanya MultiChoice Tanzania, kuna Women Leadership Forum ambayo Women Leadership Program ambayo inafanywa na ATE wakiungana na ESAMI. Kuna wanawake kutoka kampuni yetu 4 ambao wamechaguliwa wanaenda kuingia katika hiyo program ya 2020 2021. Yes. Sisi kama MultiChoice Tanzania wadau watu wa mabalozi, yes. Mabalozi wetu tunao wanawake, ukizingatia sasa hivi tuna Lulu Elizabeth Michael ni balozi wetu ambaye tupo naye, yupo kwenye tamthilia ya Sarafu. Yeye anatusimamia vizuri sana na ameweza kusimama na kampuni yetu kwa sababu tumeona mabadiliko ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye kampuni yetu kwa sababu yeye ni balozi wetu. Kwa hiyo tunajivunia sana. Tulikuwa na Hamisa, tulikuwa na Lulu Diva, tumekuwa na Lulu Diva, tumekuwa na Elizabeth Michael, tumekuwa na Hamisa, tumekuwa na Khadija Kopa, alafu kuna yule mwingine Riyama Ali. Kwa hiyo tumekuwa na Riyama Ali, Khadija Kopa, Hamisa, Lulu, Nandy.
Naitwa Focus Rutinwa, mimi ni mmojawapo wa wakurugenzi wa kampuni ya Lindam. Lindam kama inavyoonyesha hapa kwenye bango letu ni kampuni ambayo tunatoa ushauri katika sehemu nyingi, nyanja tofauti tofauti. Kama unavyoona hapa, sehemu ya kwanza ni ukaguzi. Tunafanya ukaguzi wa mashirika ya umma, tunafanya ukaguzi wa private sector, tunafanya ukaguzi kwa niaba ya mkaguzi mkuu wa serikali na ukaguzi in general, auditing. Yeah. So we support our clients Kuensure kwamba they perform na kuensure there's efficiency na kumake profit. So this is what we do for them.
Okay, what happened today? What the reason of you guys coming here to meet?
All right. Swali zuri kabisa. Sehemu nyingine ya kazi zetu ni advisory. Na kwenye advisory tuna wigo mkubwa sana wa huduma tunazozitoa. Kwanza moja ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, wanajiajiri, sio lazima wapate kazi waingie kwenye payroll. Tunajenga uwezo wa vijana wanaomaliza shule ili waweze kujiajiri. Lakini vile vile tuna program ya kuempower kina mama, kama mlivyosikia hapo ndani, kujenga uwezo wa kina mama kuweza kujiajiri, lakini hiyo uwezo wa kuonyesha kwamba wewe wako sawa pamoja na wanaume wengine. Kwa hiyo tunakuwa na programs ambazo tunakaa na kina mama, tunakaa nao tunajadili nyanja tofauti tofauti, kuanzia ajira, kuanzia kuhusu empowerment na vile kwenye uongozi. Na umesikia kwenye presentation, baadhi ya presentation wakionyesha kabisa saizi kuna ongezeko kubwa sana la kina mama katika nyanja tofauti tofauti. Kwa nafikiri ni kitu cha kujivunia zaidi. Yeah.
Yeah. Ushiriki wa wanaume kuelekea tarehe 8 mwezi Machi, siku ambayo ni siku ya wanawake duniani. Ninyi wewe umeparticipate.
Yeah.
Inamaanisha unatoa effort ya kusupport akina mama.
Ndio.
So far kilichofanyika leo mbali na kwa kina support zaidi ya akina mama, kwa wanaume mnawaambia nini kwa ajili ya kuhakikisha wanawasupport akina mama?
Ni swali zuri. Nimetuma clip moja kwenye group langu moja hapo. Na kuna comment moja mwenzangu amesema kama ni shughuli ya kina mama, kwa nini moderator awe mwanamume? Umeona kitu kama hicho. Kwa bado tuna ile mifumo dume ya ambayo tutajaribu kuiaddress kuachana nayo. Hawa ni partner wetu. Wanasema hakuna mwanaume atakayekuwa na mafanikio kama hakuna mwanamke nyuma yake, si ndio? Kwa hiyo tunajaribu kufanya kazi pamoja, umeelewa? Ile equality, gender equality walikuwa wanaiongelea kwenye presentation. This is what you are trying to address.
Oh yeah.
Yeah.
Sure.
So working together with women, supporting them, they're also supporting us.
Oh yeah.
I'm successful because I have my wife behind me, yeah?
Oh yeah. For sure.
So.
Thank you so much.
Kumekuwa na kasumba pia, watu wanachanganya siku ya wanawake duniani na siku ya wakina mama duniani. Kwa kuwa nyinyi pia mnadili na mambo ya ushauri, pengine unaweza kututofautishia hizo siku mbili, sababu tunaelekea siku ya wanawake duniani.
Oh, wanawake.
Unaposema siku ya kinawake duniani, nafikiri ni ujumuisho. Kinawake ni watu wazima na vijana na watoto, si ndio? Wakina mama nafikiri ni more advanced kwa sababu na age na matter hapo, si ndio? Kwa kina mama ameshafika kwenye status ya kuwa mama. Mimi mtoto wangu wa miaka 7 msichana siwezi kumuita mama, si ndio?
Sure.
Sijui wewe ni mama au ni
Huyo bana, ni binti.
binti? Yeah, kwa hiyo nafikiri tofauti zinajitokeza kutokana na status.
Kuna tofauti.
Yeah, kwa hiyo sijui kama nimeweza kujibu swali lako.
Oh, sawa kabisa. Sisi tunashukuru sana. Tumeona mmeingia in partnership na DStv.
Yes.
Pengine mmeona jambo lenu linaweza likawafikia watu wafuatiliaji wa DStv.
Yes.
Imekuwaje hii na namna gani mnaweza mkafaidika nayo kwa jinsi ambavyo mmeona mnaweza mkafanya nayo?
DStv amekuwa ni mmoja wa wateja wetu wazuri. Kama ilivyosema, tunatoa ushauri na sehemu nyingine ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi kwenye workspace zao wanafanya kazi yao kwa amani, kwa confidence. Kwa hiyo DStv tumekuwa tukifanya nao kazi nyingi tu kwenye mambo ya training au capacity building. Lakini napenda kushukuru DStv kwa kuwa sponsor wetu kwenye hii event ya leo. Tunawashukuru sana kwa hiyo na naomba muende na umoyo mzuri.
Oh yeah.
Yeah, lakini tuna vile tuna sponsors wengine kama walivyotajwa hapo asubuhi, NMB, CRDB na KCB. Yeah. Kwa hiyo message kubwa hapa nafikiri ni kuhakikisha hii message yote ambayo imeongelewa hapa inawafikia walengwa. Hii ni group dogo sana la kina mama, lakini you can imagine the total population ya mama dunia Tanzania ni watu wangapi, si ndio? So kupitia vyombo vya habari kama hivi, na amani na imani kabisa kwamba huu ujumbe utaweza kuwafikia.
Tina Manyenye, mimi ni mkuu wa masoko, mahusiano na mawasiliano wa KCB Bank. Leo tuko hapa kwenye hafla hii fupi Kuangalia kwamba tunasherehekea, unajua tena siku ya wanawake ni tarehe 8 ambayo ni Jumapili ijayo, lakini mwaka huu tunaona kwamba tunasherehekea pia miaka 25 ya Azimio la Beijing. Azimio la Beijing ambayo ilikuwa inaongelea mambo ya women empowerment, mambo ya equal rights kwa wanawake. Kwa hiyo pia tunajaribu kureflect kuona kwamba ni kitu gani kimefanyika basi kuanzia siku hizo mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana Lindam ambao wame organize hafla hii, na sisi kama KCB Bank tukapata nafasi ya kusponsor. Tuko hapa tunaangalia wote kwa sababu sisi wote tuna kazi ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya wanawake yanaonekana. Kwa kuangalia kwa miaka ya nyuma huko, wanawake hawakuonekana kama ni watu ambao wanaweza kafanya kazi za maofisini, wakawa na vyeo vikubwa wakaongoza watu. Walionekana kama ni wamama ambao wanatakiwa wakae nyumbani, waangalie watoto, wapike chakula, wafanye vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna tofauti. Kuna viongozi wanawake kwenye makampuni mengi, kuna viongozi kama wenye viti kwenye makampuni makubwa, kuna maraisi ulimwengu kote ukiangalia, na hapa Tanzania tunashukuru sana tuna makamu rais ni mwanamke wa Samia Suluhu. Kwa hiyo naona kwamba tunaweza, lakini tunachokiangalia hapa ni kwamba hatusemi kwamba tunataka tupate msaada, ama kwa Kiingereza wanasema we don't want to be considered or to get consideration. Tunajua kwamba tunaweza, na kama tunaweza, tunafanyaje sasa? Tunatakiwa sisi kama wanawake tuhakikishe kwamba mahali ambako upo unahakikisha kwamba unasaidia wanawake wengine na wenyewe kufika pale ulipo, na wewe mtu mwingine akusaidie uende mbali huko. Lakini mimi nasema kitu kimoja kwamba hii kitu inaanzia kwenye family level. Kama wewe ni mama unanisikiliza hapa leo, wewe una jukumu la kuanza kumlea mtoto wako ili aje aweze kuwa na nguvu kama mwanamke na kufanya kazi ambazo zinafanywa na watu wengine. Anza kumwambia mtoto wako unaweza. Acha ile kitu kusema wewe ni mtoto wa kike usifanye hivyo. Kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo tunaambiwa. Wewe ni mtoto wa kike usifanye hivyo. Unakuwa mdada, unaanza kumwambia wewe ni mwanamke usifanye hivyo. Unaolewa, wewe ni mke usifanye hivyo. Matokeo yake unaanza kujiambia wewe mwenyewe, I'm a girl siwezi kufanya hiki, ni mke siwezi kufanya hiki, ni mwanamke siwezi kufanya hiki. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaanza kujishikilia nyuma usiendelee, na unashikilia na wengine wanaokuangalia wewe kama role model. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi wakina mama, sisi wadada, sisi wanawake, sisi wake, na kuinfluence wanaume kwamba hili swala kwamba huyu mtoto wa kiume huyu wa kike, hilo ni mambo ya kizamani. Sisi wote, mimi nafanya kazi, mume wangu anafanya kazi, tunaweka chakula mezani. Kwa hiyo katika family level tunaheshimiana, kwa mimi najua nafasi yangu kama mke na yeye anajua nafasi yangu kama mume, yake kama mume, lakini pia tunaangalia tuna watoto tunawaleaje ili huko dunia hii isije ikawa hashi kwao. Lazima waweze kujitegemea na kufanya kazi kama mtu yoyote amepewa uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo wote tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio tuko hapa leo tunaangalia kwamba sisi wanawake tukumbuke kwamba tuna sababu, tuna purpose ya kubadilisha hii kitu inayoitwa mfumo dume. Asante sana.
Mkutano wa Beijing ulitabiri kwamba tutakapofika 2025, 2025, pengine tutakuwa na equality kati ya wanawake na wanaume, na sasa hivi tuna miaka 5 tu kufikia hiyo 2025.
Wanaume.
Unadhani hayo malengo tutayafikia kweli kwa hali iliyopo sasa hivi?
Naweza nikasema kwamba tutafikia sio 100%. Hii ni safari ndefu na ni safari ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana. Hatuwezi kukafikia kwa 100%, lakini tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia sio serikalini tu anaangalia usawa wa wanawake katika kufanya kazi, hata kampuni binafsi zinafanya hivyo. Na tunasema hivyo, hatutaki ile consideration, tunarudia hiyo kitu, hiyo ndio inayotushikilia. Once tukiachia hiyo tutafika pale. Kwa mimi nafikiria kwamba tukifika miaka 25 tutakuwa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Bado kazi ipo ya kufanya though.
Labda swala la unyanyapaa na ukatili wa kijinsia kwa sasa unaonaje, umepungua au unazidi kuongezeka?
Sijui, sina data, lakini tunachofahamu wote ni kwamba bado upo. Na tunachotaka kukisema ni kwamba sisi wanawake wenyewe tuamke. Yaani mimi niko leo niko kwa upande wa wanawake tuamke, kwa sababu nikiona mwenzangu amenyanyapaliwa kijinsia kwa mfano, akaja akanieleza, badala ya kumcheka nimpe mkono, nimuonyeshe mahali pa kwenda. Na mimi kama ni judge, Mkiletewa mtu ambaye amefanyiwa unyanyapaa, nitumie haki. Tusianze lete evidence ambazo unajua kabisa hizi hazitaweza kupatikana. Na kama mimi ni daktari, ninapopelekewa mtu nimpime, labda niangalie labda huyu amerepiwa, basi nitoe majibu ambayo ni sahihi. Na kama ni mahusiano labda ya mwanamume na mwanamke wameoana, kuna jinsi ambavyo jinsia zina collide, basi usaidie, lakini tusisahau pia wanaume nao wanasafa kwenye hii kitu. Kwa hiyo tunapofanya hivyo vitu lazima tuangalie ile balance. Tusiangalie upande mmoja. Tukiangalia upande mmoja tutanyanyua hawa, tutaweka pale. Tunachokitaka ni ile balance.